Shown me mercy. You have shown me mercy. I am the one that you have shown mercy. You have shown me mercy, God.
Show me mercy, Daddy. You have shown me mercy.
You have shown me mercy. Look past my sin, past my sin, my guilt, my shame.
Upon your love, you look beyond me,
You look beyond me, oh. You look beyond me, oh.
you look beyond me.
You look past my sin, oh. You have your love. You look beyond me. You look beyond me. Oh Lord, you look past my sin and blood. You look beyond me. You look past my flaws. Hey, look past my sin. Yes, you look beyond me. You look beyond me. You can sing this one. Say, I'm the one. I'm the one that you have shown. You have shown me mercy.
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 I'm the very one that your love has covered.
I'm the one that you have shown me mercy.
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 I'm the very one that your love has covered, God.
Salem, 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 Salem.
You have shown me mercy.
Mahali popote ulipo na kusalimu katika jina la Yesu.
I'm the one that you have shown your love.
Mahali popote ulipo na kusalimu katika jina la Yesu. Naamini wewe ni mmoja wao ambao huruma za Mungu zimekuangalia. Mungu amekuonyesha huruma zake. Hata umeamka salama hapo ulipo siku ya leo. Mungu akubariki sana mahali ambapo upo. Nakukaribisha asubuhi ya leo katika kipindi cha Morning Mercy. Tukamwambie Mungu atuonyeshe huruma zake. Mungu atuonyeshe rehema zake kwenye maisha yetu. Naitwa APOSTLE LUCIANA, the Voice of Solution. Mahali popote ulipo, barikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mbali kwa Mungu sio kizuizi. Tuungane kwa pamoja kumwambia Mungu atuonyeshe rehema zake asubuhi ya leo, ili tuweze kuona ushindi, tuweze kuona kibali. Anasema ni huruma zake hatuangamii. Ndio maana tuonyesha huruma zake kila siku itwapo leo. Mungu akubariki sana mahali ambapo upo, na Mungu atakuonyesha huruma zake. Kuraba shanda rabasaya. Ninambariki Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ninambariki Mungu kwa kukupa neema ya kuamka siku ya leo ambayo ameifanya ili tuweze kufurahi na kushangilia, ambayo ameifanya na kuyatakasa masikio yetu na kuyatakasa macho yetu, tuweze kuona vitu sahihi, tuweze kusikia neno lake, tuweze kusikia habari njema. Ameiandaa siku ya leo, ameiweka siku ya leo kwa ajili ya utukufu wake, ili tuweze kuwa mashuhuda ya ule wema wake, tuweze kuwa mashuhuda wa zile nguvu zake kwenye maisha yetu. Mahali ulipo, naamini kabisa siku ya leo utatembea katika ushindi na katika neema, katika jina la Yesu Kristo. Ni huruma za Mungu hatuangamii, na hatutaangamia kwa sababu lazima mapenzi yake yatimie kwenye maisha yako. Haleluya. Hatutaangamia kwa sababu ni lazima mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yako. Haleluya. Hatutaangamia kwa sababu ni mapenzi ya Mungu yanapaswa kutimizwa kwenye maisha yetu. Ndio maana tupo salama tena. Haleluya. Haleluya. Baba, ninakubariki kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaungana nasi asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya huruma zako na fadhili zako. Tunaingia mbele zako kwa shukurani, tunasema asante, tunalibariki jina lako e Bwana.
Asante kwa kutupa neema yako ya kuingia tena siku nyingine ambayo wewe umeifanya. Asante kwa sababu kwa neno lako tutafurahi na kushangilia na kuona ukuu wako na kuona utukufu wako. Asante kwa ajili ya familia zetu, nyumba zetu. Asante kwa ajili ya biashara zetu na kazi zetu. Asante kwa ajili ya yale yote tunaenda kuyafanya siku ya leo. Asante kwa sababu mkono wako uko pamoja nasi, mkono wako uko juu yetu. Tunakubariki Mungu, tunasema asante. Nakubariki Mungu kwa ajili ya kila mmoja. Wacha neema yako Mungu wa huruma ikaongee juu ya kila mmoja ambaye anaungana nami mahali popote pale alipo. Huruma zako zikaambatane naye katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako usipunguke juu ya maisha yake. Kwenye kila mahali anahitaji msaada, basi ye Bwana, kwa kupitia kipindi hiki cha asubuhi ya leo, basi ukamvushe na kumtetea katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen, sema amen. Haleluya, haleluya. Bado tukiwa katika mfululizo wa somo letu linalosema Mungu chipusha fimbo yangu na komesha mashindano. Chipusha fimbo yangu na komesha mashindano. Lakini leo nataka tutafakari katika upande mwingine. Tukisoma kule kile kitabu cha Hesabu hiyo sura ya 17, hatutaenda mbali, tunarudi pale pale. Leo nataka tutembee na tumuombe Mungu neema ya kudhihirisha ukuaji kwenye hicho ambacho amekupatia. Neema ya kudhihirisha ukuaji, neema itakayodhihirisha ukuaji kwenye hicho ambacho amekupatia. Unahitaji neema ya kudhihirisha huo ukuaji wa hicho ambacho amekupa, hiyo biashara, hiyo kazi, hiyo familia, hayo maono, hizo ndoto, huo mradi. Neema iachiliwe ya kudhihirisha ukuaji. Yaani kuwe na udhihirisho, udhihirisho uonekane, madhihiriko yaonekane. Kwa nini kumwambia Mungu siku ya leo atupe neema ya kudhihirisha ukuaji, neema ya kudhihirisha ukuaji kwenye kile ulichokibeba, neema ya kudhihirisha ukuaji kwenye kile ulichonacho, kwenye hiyo kazi ya mikono yako, neema ya kudhihirisha ukuaji. Haleluya! Unahitaji neema ya kudhihirisha ukuaji. Pasipokuwa na neema ya kudhihirisha huo ukuaji, utasema nina kitu, utasema na biashara, lakini hakuna kukua. Kuna watu ambao kile walichonacho kimekuwa ni teso kwenye maisha yao. Kitu ambacho kilipaswa kiwape faida kimekuwa kinawapa manunguniko, kinawapa maumivu na kimegeuka kuwa mzigo, kwa sababu hakuna udhihiriko au neema ya udhihirisho inayokuza hicho kitu. Kama hakuna nguvu ya kudhihirisha ukuaji, inaweza ikaonyesha ni mzigo kwako. Hicho ulichonacho kinaweza kikawa teso kwako. Nimeshuhudia watu wakiwa na biashara lakini bado wanalia. Watu wana kazi lakini bado wanalia. Watu wana karama lakini bado wanalia. Watu wana ujuzi lakini bado wanalia. Watu wana maono makubwa, wana ndoto kubwa lakini bado wanalia. Kwa nini wanalia? Hakujawa na nguvu ya kudhihirisha ukuaji kwenye hicho walichonacho. Kwa hiyo sasa kinaonekana hicho walichonacho ni kama teso kwao. Wanafanya tu kwa sababu inabidi wafanye, lakini bado ni teso kwao. Wanatenda tu kwa sababu wanapaswa watende, lakini bado ni mzigo kwao. Nimekutana na watu wengi nikiwa na washauri wakiwa wanalia kwenye walicho nacho. Sema nina kazi na biashara, lakini mbona kwenye hii biashara pesa yote inaishia kwenye madeni, kwenye mkopo. Nina kazi lakini mbona sioni pesa? Ni kweli nina karama, nina ndoto, lakini mbona sioni, nateseka tu. Tunahitaji kuomba Nguvu na neema ya udhihirisho, ya kudhihirisha ukuaji, nguvu ya kudhihirisha ukuaji, neema ya kudhihirisha ukuaji, ili ukuaji kwenye hicho ulicho nacho uonekane, kuwe kuna kuongezeka, kusiwe kuna kushuka. Yaani kadiri siku zinaenda ndo nazidi kushuka. Hapana, uongezeke, uongezeke. Ikiwa Mungu amekupatia basi unapaswa kuongezeka. Ikiwa Mungu anahusika kwenye hilo jambo lako, basi unapaswa kuongezeka, hupaswi kushuka. Haleluya. Tunarudi kwenye kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 17 na ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, ilikuwa siku ya pili yake Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa michipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabivu. Siku ya pili fimbo imechipuka. Siku ya pili fimbo imetoa maua. Siku ya pili fimbo imezaa malozi. Siku ya pili, imagine, siku ya pili fimbo imechipuka. Ulicho nacho, ulichopewa na Mungu kinapaswa kizae, kinapaswa kidhihirishe ukuaji. Ilo duka ulilonalo kudhihirike ukuaji, kuongezeke, kuwe na hali ya kuongezeka. Mungu aweza kukuza, haijalishi mwanzo wako unaonekana ni mdogo. Mungu aweza kukuza, ipo siri ya kukua ndani ya ufalme wa Mungu. Mungu aweza kufanya, kuachilia neema, udhihirisho ukaonekana, kukua kukaonekana kwenye hicho ulicho nacho. Yaani hata kama ulikikatia tamaa, hata kama ulikata tamaa, asubuhi ya leo usikate tamaa. Mungu atadhihirisha ukuaji. Tunamwambia Mungu aachilie neema ya kudhihirisha ukuaji, neema ya kudhihirisha ukuaji kwenye hii biashara nilionayo, neema ya kudhihirisha ukuaji kwenye haya maono nilionayo. Usiwe dormant, usiwe umedumaa. Una kitu chenye kukupa faida lakini umedumaa. Una kitu cha kukufanya uwe tajiri lakini umedumaa. Kwenye ndoa umedumaa, kwenye maono umedumaa. Unahitaji neema ya kudhihirisha ukuaji. Neema inakuwa ina nguvu. Neema ina nguvu ya kufanya jambo likue, ya kufanya hayo maono yakue, ya kufanya hizo ndoto zikue, uzae. Siku ya pili fimbo imetoa maua, fimbo imezaa, fimbo imechipuka, imechipuka. Siku ya pili. Si zaidi kwako wewe mtoto wa neema, wewe ni zao la neema. Kwa kama wewe ni zao la neema, maana yake unahitaji neema ya kudhihirisha ukuaji katika kile Mungu amekupatia. Neema ya kudhihirisha ukuaji katika hicho ambacho Mungu amekupatia. Haleluya. Hata kama kilionekana ni kidogo, Mungu aweza kudhihirisha ukuaji. Mungu aweza kuachilia neema yake kikakua. Mungu aweza, ashindwi na jambo lolote. Hajawahi kushindwa. Haleluya. Haleluya. Wenye neema wote lazima wazae. Yaani wewe ni zao la neema, ni lazima uzae pia kwenye kila eneo. Hata kama mwanzo wako ni mdogo, kama Ayubu anavyosema, ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, au ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka. Mwisho wako utaongezeka.
Japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini utaongezeka. Kwa sababu ya nini? Neema ya udhihirisho itadhihirisha ukuaji wa hicho ulicho nacho. Itadhihirisha ukuaji wa hicho ulicho nacho. Utachipuka, utazaa, utaongezeka, hata kama mwanzo ulikuwa ni mdogo. Haleluya! Hata kama mwanzo ulikuwa ni mdogo, lakini neema ya udhihirisho, neema ina nguvu, neema ina nguvu, neema ina nguvu ya kudhihirisha ukuaji, neema ina nguvu ya kudhihirisha maongezeko, neema ina nguvu ya kudhihirisha ustawi, neema ina nguvu ya kudhihirisha. Haleluya! Korabashakarabasai korababababoshekitasa. Sema, ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka, mwisho wako utaongezeka. Korabashakarabasai. Haleluya, haleluya. Korabashandarabaseki. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana, alipochipusha ule mtango ndani tu ya muda mfupi mtango ukakua. Kama mtango ulikuzwa ndani ya muda mfupi, kwa nini wewe biashara yako isikue? Kwa nini uchukue miaka 10, miaka 5, miaka 3 una struggle kwenye hicho ulicho nacho? Unahitaji neema ya ukuaji. Kile kitabu cha Yohana ile sura ya 4 mstari wa 6 anasema, na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukue, akaufanya ukue juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake, na kumponya katika hali yake mbaya. Na kumponya katika hali yake mbaya. Mtango ukakua. Na kuna mahali anasema kabisa, Mungu anamwambia Yona, huo mtango ambao ulikuwa ndani ya siku moja, kwa nini ashindwe kukuza biashara yako? Kwa nini ashindwe kukuza maono yako? Kwa nini ashindwe kukuza hiyo karama ulionayo? Ana nguvu ya kukuza hiyo karama ulionayo. Unachohitaji ni kutii, kushuka kwake. Unachohitaji ni unyenyekevu kwake. Mtango ndani ya siku moja tu, huo usiku mmoja umeshakuwa, umechipuka huo mtango, ukawa kivuli cha Yona, akapata mahali pa kupumzika. Unahitaji kupumzika kwenye biashara yako. Unahitaji kuwa mtu wa stress, unahitaji kuwa mtu wa mateso kwenye hicho unachokifanya. Tunamwambia Mungu wa huruma aachilie neema ya udhihirisho wa ukuaji katika hiki ninakifanya. Dhihirisha neema ya kukua, dhihirisha neema ya kukua. Umewekeza sana lakini bado hauoni matokeo. Neema ya ukuaji itafanya uone matokeo. Neema ya ukuaji itafanya uone ushindi. Neema ya ukuaji itafanya uone faida. Neema ya ukuaji itafanya uone faida kwenye hicho unachokifanya. Itafanya uone faida kwenye hiyo karama ulionayo. Yaani unaweza ukasema nina karama, alafu hauoni faida kwenye karama yako. Hapana. Kila ambacho Mungu amekupatia ni lazima kikue. Ndio maana anasema nimewaweka mwende mkazae. Kama mtango umekuwa ndani ya usiku mmoja, kama fimbo ya Haruni imechipuka ndani ya siku ya pili, kwa nini we maono yako yasikue? Kwa nini we karama yako isikue?
Kwa nini wewe hiyo biashara yako na ndoto zako zisikue? Tunamwambia Mungu atupe neema ya kudhihirisha ukuaji wa zile ndoto zetu, wa yale maono yetu, wa zile biashara zetu, wa zile kazi za mikono yetu. Tuone faida ya kile ambacho Mungu ametupea. Sidhani kama unapenda uone hasara kwenye kile ambacho Mungu amekupa. Sidhani kama unafurahia kuiona hasara kila siku, kila mwaka, mwaka kwa mwaka, wewe unaonaga tu hasara kwenye hicho ambacho unaamini kabisa Mungu amekupa. Unaona hasara kwenye kazi ambayo Mungu amekupa, unaona hasara kwenye biashara ambayo Mungu amekupa. Unafanya biashara, pesa zinaishia kulipa madeni. Wewe unapeleka tu kwenye madeni, zinapitiliza. Unafanya biashara, pesa zinaenda kwenye madeni, zikitoka kwenye madeni zinaenda kwenye ugonjwa, zikitoka kwenye ugonjwa kuna mtu amekufa, zikitoka kwenye msiba kuna mtu sijui anaumwa, zikitoka huko sijui kuna hasara imeingia, kuna shoti imepatikana. Yaani hivyo haiwezekani. Kwenye kile Mungu amekupa lazima kikue, lazima kiongezeke, lazima uone faida. Haitakiwi hicho ambacho Mungu amekupa uone mzigo. Asubuhi ya leo ninakuombea neema ya Mungu riba shanda. Ninakuombea neema ya Mungu ribo saya, neema ya kudhihirisha ukuaji kwenye hicho ambacho Mungu amekupa, neema ya kudhihirisha maongezeko kwenye hicho ambacho Mungu amekupa, neema ya kuchipusha hicho ambacho Mungu amekupa, neema ya kuchepusha hayo maono ambayo Mungu amekupa, neema ya kuchipusha hiyo kazi ya mikono yako. Korabashanda, jiweke katika nafasi ambayo Mungu ataachilia neema ya kuchipusha, neema ya kudhihirisha ukuaji. Korabashanda rabasaya oraba koreabashanda koribashanda. Namwambia Mungu wa huruma, nihurumie, kuna mahali sikusimama vizuri, nihurumie, kuna mahali sikuwa mwaminifu, nihurumie, kuna mahali sikutembea vile wewe unataka. Naomba sasa achilia neema ya udhihirisho wa ukuaji, neema ya udhihirisho wa ukuaji kwenye hiki ambacho umenipatia, neema ya udhihirisho wa ukuaji kwenye hii biashara ambayo umenipa, kwenye haya maono ambayo umenipa, kwenye huu mradi ambao umenipa, katika jina la Yesu Kristo. Adhihirishe neema, adhihirishe neema na uone kukua, uone kukua, uone kukua. Yani kila unachokifanya, iwe ni mkulima, Mungu aachilie neema ya kudhihirisha ukuaji kwenye hicho, kwenye kazi yako ya ukulima, uone faida. Kwenye wanasiasa uone faida, kwenye ofisi yako uone faida, kwenye huo ukurugenzi uone faida, kwenye huo mradi uone faida. Biblia inasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura 26 na ule mstari wa 12, anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Bwana akambariki. Neema iliachiliwa. Akapanda kidogo, akapata sana, kwa sababu neema iliachiliwa ya kuzaa sana, ya kuchipuka sana, ya kustawi sana. Akaona faida. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu wangu akukumbuke na wewe. Mungu akukumbuke na wewe. Akukumbuke katika maono ulionayo. Akukumbuke katika hizo ndoto ambazo ameweka ndani yako. Akukumbuke katika hiyo kazi ya mikono yako. Akukumbuke katika hiyo ofisi uliopo. Aachilie neema ya kukua. Akukumbuke katika ndoa ulionayo. Akukumbuke na achilie neema ya itakayodhihirisha ukuaji. Neema itakayodhihirisha ukuaji. Neema inayodhihirisha ukuaji itakomesha mashindano. Achilie neema ya kudhihirisha ukuaji.
Kama fimbo ilichipuka ndani ya siku ya pili, kama mtango uliota ndani ya usiku mmoja, kwako haishindikani. Kwenye maono ulionayo haishindikani. Kwenye biashara ulionayo haishindikani. Mungu atakuongeza. Korama sharabasata rikorobo sharabasata ribasaya. Asubuhi ya leo unayenitazama, unayenifuatilia, unaelekea kazini au umekaa uko na tafakari yako kwa ajili ya mwenendo wa maisha yako, unaona kama hayasomeki, hayaeleweki, mwambie Mungu kwa sababu ya kile ambacho umeona, kile unachokifanya hakiendi, kile unachokigusa hakina matokeo. Mwambie Mungu, niko hapa. Mungu wa huruma, niko hapa. Mungu wa huruma, niko hapa. Ninaomba neema ya kudhihirisha ukuaji kwenye hiki ambacho umeweka ndani yangu. Umekuwa na hofu ya kuanzisha hicho ambacho kipo ndani yako. Mwambie Mungu asubuhi ya leo, achilia neema ya kudhihirisha, neema ya udhihirisho, neema ya udhihirisho itadhihirisha ukuaji, itadhihirika. Hicho ulichopewa na Mungu kitadhihirika. Kurabashanda, hicho ulichopewa na Mungu kitadhihirika. Utaanza kuona unazaa, unachipuka, unaongezeka. Yaani Isaka kapanda kidogo, kavuna sana. Kwa nini? Neema ilikuwepo. Wewe umeshapanda mara ngapi? Umeshatoa mtaji mara ngapi kwenye biashara? Kila siku unawekeza tu mtaji, hakuna kinachoongezeka. Unapanda tu, hauvuni. Unapandaga tu kila siku, unapanda kila siku. Asubuhi ya leo uliopata neema kunisikiliza, sema hapana, Mungu wa huruma nikumbuke. Kama ni kwenye ndoa, mwambie Mungu wa huruma nikumbuke. Kwenye uzao, Mungu wa huruma nikumbuke. Unamwambia Mungu wa huruma nikumbuke. Huruma zake zipo kutusaidia. Huruma zake zipo kutuvusha pale tunapomuitia Mungu wa kumaanisha, pale tunapomaanisha kutamani kubadilika au kutamani kupata matokeo chanya. Mungu wa huruma yupo. Na kama kabisa unaona kabisa huna uhakika na hicho unachokifanya, huna uhakika juu ya karama ulionayo, huna uhakika juu ya biashara ulionayo, mwambie Mungu, chipusha kile ambacho umenipa, dhihirisha kile ambacho umenipa. Si tumeona fimbo ya Haruni ilichipuka, fimbo yake ilichipuka. Mwambie Mungu, chipusha, chipusha niweze kutambua ambacho umenipa, chipusha ndani yangu. Utaona Mungu atachipusha. Unahitaji kuongezeka na kukua. Mashindano hayawezi kukoma kama hakuna kuzaa kwenye hicho ambacho Mungu amekupa. Mashindano hayawezi kukoma kama hicho ulicho nacho hakizai, hakidhihiriki. Ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Mungu na akukumbuke katika jina la Yesu. Mungu akumbuke hicho alichokupatia na achilie neema ya udhihirisho. Udhihiriko kwenye hiyo biashara. Neema ya udhihirisho kwenye hiyo biashara. Neema ya udhihirisho wa ukuaji kwenye hiyo biashara. Neema ya udhihirisho wa ukuaji kwenye hayo maono. Neema ya udhihirisho wa ukuaji kwenye hicho ambacho unatamani kukifanya. Katika jina la Yesu Kristo, ninakuombea huruma za Mungu ziwe juu yako. Na neema ya udhihirisho, ile nguvu ya udhihirisho katika jina la Yesu. Ninakuombea asubuhi ya leo, Hautaishia njiani kwenye hicho unachokifanya. Hautaishia njiani kwenye hayo maono ulionayo. Hautaishia njiani kwenye hiyo ndoa ulionayo. Hautaishia njiani katika jina la Yesu. Ninakuombea neema ya udhihirisho. Ichipushe hicho ambacho Mungu amekupa. Ichipushe hicho unachokifanya. Hautaishia njiani katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja akaniambia, Apostle, nimechoka, nimekata tamaa. Naona nimefika mwisho. Naona kama Mungu anioni. Mungu anakuona. Mungu anakukumbuka. Ndio maana anakukutanisha na watumishi wake. Ninakuombea asubuhi ya leo. Hautaishia njiani wewe uliyechoka na kukata tamaa. Kwenye hiyo karama na kipawa hautaishia njiani. Neema ya Mungu ichipushe. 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 Ichipushe hiyo biashara. Neema ya Mungu ichipushe. Kora baba. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Yeye aliye uzima, aachilie uzima utakaochipusha hayo maono, hizo ndoto, hiyo biashara. Katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Mungu akaonekane kwako. Mungu akuhurumie. Mungu na akukumbuke. Mungu na akuhurumie. Mungu na akukumbuke. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hivyo vinavyokutesa na kukurudisha nyuma, Mungu akuhurumie na kutenge na hivyo vinavyokutesa na kukurudisha nyuma. Hiyo roho inayokufilisi, hiyo roho inayoshusha biashara yako, inayoshusha maono ulionayo, inayozimisha hayo maono ulionayo na ndoto zako, asubuhi ya leo Mungu akuhurumie na akutenge na hizo roho katika jina la Yesu. Akutenge na hizo roho katika jina la Yesu. Akutenge na hizo roho katika jina la Yesu. Akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakuombea divine connection. Divine connection. Mungu akuunganishe na watu sahihi. Mahusiano sahihi yachipuke. Watu sahihi wachipuke. Mungu akuunganishe na watu watakaosababisha kampuni yako ikue, maono yako yakue. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Afya yako ichipuke, adui asikutese, adui asikukandamize tena. Afya yako ichipuke. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Karabo shakarabasaka. Ninaibariki asubuhi yako. Iwe ni asubuhi ya faida kwako. Iwe ni asubuhi ya mpenyo kwako. Iwe ni asubuhi ya matumaini kwako. Iwe ni asubuhi yenye ushuhuda kwenye maisha yako. Ninaibariki asubuhi yako na kuikomboa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi yako ikupe faida. Asubuhi yako ikupe faida. Asubuhi yako ikupe faida katika jina la Yesu. Roho za bahati mbaya zote, taarifa mbaya zote ninaziondoa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Karabashanda rabasaya. Katika jina la Yesu Kristo, na mahali uliposema amen. Mungu akubariki sana, na nuru ya uso wa Kristo ikuangazie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu nipende kukaribisha katika ibada zetu zinazoendelea katika madhabahu Mount Sinai Deliverance Ministry.
Kuanzia siku ya Jumatano saa 10 za jioni. Shule ya Ufunuo, karibu katika shule ya Ufunuo siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Karibu ukutane na mkono wa Mungu. Karibu Mungu abadilishe maisha yako. Karibu furaha ya Kristo ingie kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Naamini kabisa utaendelea kukiri ushindi na kumwambia Mungu wa huruma aachilie neema ya udhihirisho kwenye biashara yako. Wewe unaenda ofisini kwako, wewe tamka, Mungu wa neema, achilia udhihiriko kwenye hii biashara yangu siku ya leo, na utaona kushinda. Haleluya. Kama ni karama, endelea kutaja, endelea kutamka wito wako, huduma yako, endelea kutamka mema na Mungu ataonekana kwako katika jina la Yesu Kristo. Tukutane siku ya kesho hapa hapa saa 11 za alfajiri, na Mungu akutendee mema siku ya leo. Mungu akubariki. Ulikuwa pamoja nami, naitwa APOSTLE LUCIANA, the Voice of Solution, Salem.